Kilipitika hapa ilikuwa jana, mvula ilinyesha, pepe ikakwea mingi sana, na mvula ilinyesha munamna yenyewe haikutayarisha. Tulikuwa tuko pale tukaona mvula inanyesha, hali kabadilika, tukaona hewa inakuwa kabisa inashanje, kila mtu akaenda mu kivera jinsi tunazoea tu. Basi kumbe kipepeo wakati kilikuwa cha mingi, vivera vikaanza ruka, basi bashe zikaanza ruka na miti kaanguka. Kwa mwisho tukasikia watu wanaanza lalamika, bajirani, se muti imeangukia voisine hapa.
Sasa wewe binafsi unapoona hii hali, mnaweza kusema nini?
Kwa hii hali kabisa ni mateso, ni mateso vraiment. Tunaendelea kuteseka kama tuko hapa hivi, hatufurahie hii hali kabisa ya kuishi mubabivera hivi, sababu vraiment kama gouvernement inaweza tusaidia, inatusaidia na tutosha hapa mwa hivi vivera, tunaweza pata namna ya kuona kama tunarudia kwetu.
Niangalie.
Juu hii hali tunaishi ndani vraiment papa ni hali inatutatiza sana. Hatukukuwa tunaishi maisha hivi, mtu alikuwa haezi enda kuweka kivera chini ya muti, lakini hapa juu ya hali ya ukimbizi tunaishi mkondisio yenye haistahili kabisa, yenye haitufurahishi.
Unapoona jirani wako amefariki dunia katika mazingira ambayo haikutarajiwa, unajisikiaje?
Wakati mi naona hivi, mi nasikia huzuni na mi najisikia maake na mie siko kudunia, sababu sihesabie kama ni kifo ya kawaida. Mi nahesabia kama ni kifo ambayo inatokana tu na shida za bukimbizi za kutoka kwetu, tunakuya tesekea hapa mukambi, unaenda kutana ni hali yenye inahuzunisha kabisa.
Ungeambia kwa mfano wale viongozi wa dunia ama na serikali ya Kongo ifanye nini?
Chenye mimi naweza omba saa government yetu ya Congo na ile ma communauté internationale batusaidie bamalize vita, basi tufanye sa vile commerce juu tuisha kwa buchuruzi abo, kuliko bamalize vita turudie kwetu, abo wakose hii hali banaifurahia, ndio maana banatuacha hapa. Bajikaze vraiment bamalize vita kule, tuone namna tunaweza rudia kunyumba, turudie maisha yetu ya kawaida.
Je, wakikuuliza kwa nini vita inafanyika, utaweza kusema kwamba unajua kwa nini?
Mimi sijue kama inafanyika kwa nini, mimi niko victime, sijue kwenye binaanzia na kwenye binaendea kabisa.
Sasa ukiwa haujue, ungesema nini?
Ikiwa sijue, mimi naweza omba bale benye wanajua, bale benye wanabijua, benye wanabianzaka, baone kwanza, bajue kama na sie tuko na samani, kama Mungu alituumba, alituumba juu sie bote tuishi na tufurahie kwa hii dunia maisha yetu. Haiko sie njo bakubakia tu kuteseka, abo njo banabianzaka, na tunabaomba kabisa baturumie, baone kama na sie tuko na haki ya kuishi sawa hapo.
Jina tena.
Jina anaitwa Mugabo Semidiango Heritier.